Katika kijiji kimoja nchini Tanzania, Bwana Chaha alikamatwa kwa kesi ya kusingiziwa na kuhukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha miaka 3. Huku nyuma aliwaacha mke na watoto wanne waliokuwa wanasoma. Hukumu hiyo ilimtesa sana kichwani. Alitamani kila mtu anayehisi ana makosa aingie moyoni mwake na kuupata ukweli. Alilia kwa umasikini wake. Labda angepata wakili mzuri angeweza kutetea kesi yake. Lakini wakili alihalalisha kifungo hicho. Akaenda gerezani huku akiumia roho. Alianza maisha mapya kwa shida sana, akawa mnyonge kila mara, na mwili wake ukapoteza afya. Huko gerezani, alifanikiwa kupata rafiki aliyekuwa na jukumu la kuzika wafungwa, hasa wale wasiokuwa na ndugu au wale ndugu zao hawajitokezi gerezani. Rafiki huyo ambaye aliitwa Mzikaji, alijaribu kumtia moyo Chaha na kumwambia, haya ni maisha tu, unapaswa kuizoea. Siku moja ukweli utajulikana. Hata hivyo, maneno ya Mzikaji hayakumfariji Chaha. Alizidi kunyong'onyea. Sitaweza kuvumilia miaka 3 gerezani. Kama unajali kilio changu, nisaidie nitoke kwa namna yoyote ile, Chaha alimsihi Mzikaji. Siku moja, Mzikaji alimwambia Chaha, msaada umepatikana, lakini utahitaji moyo wa ujasiri. Nipo tayari kwa lolote, ili mradi nitoke humu, Chaha alijibu kwa msisitizo, huku akimsikiliza kwa makini. Mpango wa kutoroka. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na kulike channel yetu ya Hastenic Production kwa simulizi zaidi za kusisimua na ukweli ndani yake. Tuendelee.